Kila lare atalomba mie nitamuingiza mu studio, mie nimuingize ndo Primo mu studio, master imba juu mie niko chanteur kwa jikuta Primo ile sate upitisha tu kubwambazi hivi papa ni mauzi zitatoka pale.
So wewe kama unamkataa Official P-Boy si mvaaji mzuri, nani ambaye unamkubali sana?
Bo tuko tu batu aba mi na Ferre Gola mwe banayua Jésus de Nuance ini Versace papa ushaona.
Bawe.
Et puis nikaangalia kwa naambia kwa nashindwa kwanza elewa comparaison entre sapeur, yani sapeur na artiste chanteur, il faut bayo kwa tofauti ni nini huku. Nikaona ka interview yako wewe na huyo ndo P-Boy ya bamuita kama P-Boy kama Primo, mimi namuita tu da Primo, mimi namuita da Primo.
Yeah.
Na yo atangalia interview, uangalia interview master
Yeah, I'm D44 D4 1.421 D Ben KRC K Town, without forgetting this is Secret of Future one on one interview. Niko na nani hapa hivi?
Hapo wa Diego d'Afrique.
So labda ungejitambulisha tu useme umetokea wapi, kazi ambayo unafanya, pia nationality itakuwa vizuri sana.
Ok, premièrement, bon, mimi naitwa Diego d'Afrique, mimi ni Congolais bien vile. Et c'est pas pour la première fois mimi nafika hapa. Hapa ndasema ndo mara ya pili, nilikuwa hapa mu 2022, nikarudia mu 2023. Et aussi mimi nakala Nairobi, ndo kwenye nakwaga naishi. Et puis nikakuya hapa makako mabya vile, mais ndasema hapa nikupale kwa juu nikiwa kuta ba Congolais rien à dire. Yango anadi.
So kazi ambayo unafanya sana?
Ok, mi boulot yangu niko ade boulot eh. Premièrement niko nduliste, mimi naimba gospel bya vile et puis nawaga kinyozi niseme vile danger kwa kinyozi.
So tofauti na music na ukinyozi ni katika kitu gani ambacho unafuatilia sana?
Tasema tu sana, masema sana sana ya bya vile tu vyote nafuatiliaka vitu tu ya si ba jeune vitu yote tu ile nitasema tu kitu R. Yes, kunipeleka huku mimi na wife nifuatilie kila kitu.
Okay, nafikiri uliona previous interview ambayo nilifanya na Official P-Boy, pia nilifanya na Future, vitu kama hizo. So hizo interview zetu tunazifuatilia sana. So labda unaweza comment nini kuhusu hizo?
Nzambe tia seka tama mukedi. Au fait vraiment niko nasikia mubaya sana kuro. Na nilipenda tu kuambia tu kitu kimoja, faut tuko tunaongea tu makweli ya makweli juu kama tuambiani kweli hatutaendelea. Batu mwa wanayaka no kuongelea mtu mwenzako mubaya ndo kuendelea. Hapana, acha kazi kufanya nini ikupeleke mbele, ikupeleke ndo mambele kule juu ya nini.
Niko sawa.
Au fait nilikuwa kupale ma Nairobi juu mimi bonazoea kufuata sana ma platform za huku. Nikaona ka interview yako wewe na huyo ndo P-Boy ya bamuita kama P-Boy kama Primo, mimi namuita tu da Primo, mimi namuita da Primo.
Yeah.
Na yo atangalia interview, uangalie interview master yangu. Ni bien. Unasikia kama ungali artiste, unasikia ungali deja basema ni ba mupi, ungali mupi, ungali petit. Jiteremuche mu mafuta ba vie, juu na bafanya nini?
Wakuinua.
Bakuinue. Nilikuta master kwa naponda hapa ba master eti oh premièrement ni sapeur. Ah, mimi nikashindwa kwanza, watu wanashindwa kwanza elewa comparaison entre sapeur, yani sapeur na artiste chanteur. Il faut bayo kwa tofauti ni nini? Unasikia kuko vitu mbili, kuko sapeur na kuko mannequin. Mannequin c'est quelqu'un mwenye kwa naenda akamate wane naleta kitambala unishone nguo natoa modèle batu bafate, niko influencer mwile kote. Na sapeur mtu mwenda kuduka na shete lamba, unaona vile mimi hapa hivi napiga na bo, hii ni collection, nouveau collection, donc maboro zinatoka ni maja, hii ni ma Japon. Aziko Kakuma sijui mara tau ni wapi juu na yo yeye bamoro maboro mababa makakuma 3 kule ndo maboro sema mavalavala kama hii ni Japon.
Maza Kongo.
Na kitaka anitafute tuko tu batu aba mimi na Ferre Gola mwe banayua Jésus de Nuance ini Versace papa ushaona.
Bawe.
Et puis nikaangalia kwa naambia kwa sema batu no yeye anavalaka hivi na hivi, bien sûr master uko na idea bien kwa vala bien, mais avant ya kuongea kitu kuwa na yo na pese kwanza neno juu mi kitu ni nisikitisha sana. Uko na idea kusema uanze valisha watu kwa influencer, mais uko nenda nunua kitambala sa vile sate ae master we sapeur wa danger uanze vala sate kameme juu mimi na yo sate le mabitambala ni bitambala ya kwaya ma 2005 2006 bale banemba ma chanson za kibembe kule oh, ombe vitu sale vile tulikuwa tunasantire sio wakati ungali ba petit hivi bia vile. Mais nakuona master eko napiga masate ase onaye ni sapeur. Master acha kuvala manani manini ndo nini sate ya juu mimi nayua kama tusoma nguo hii niende kibambazi nijipitishe hivi itakuwa tu ambone ta na kwa jikuta Primo ile sate upitisha tu kubwambazi hivi papa ni mauzi zitatoka pale.
Asante. So wewe kama unamkataa Official P-Boy si mvaaji mzuri, nani ambaye unamkubali sana?
Bo hapa mike niko tajaribu kuongea hapa kuna sapeur. Unaona kwanza hapa mwika hamuna sapeur na amu ya kwa mannequin.
Unasikia mwile façon yako atakuya nayo ni bien, akuye mannequin ni bien, lakini avant unataka kuwa nani, unataka kuwa mannequin, ingia mu bakonesere. Mimi nakuwa koneri. Unasikia mimi nakala Nairobi, apare kwa na monde kwa Nairobi, mie affaire forme. Wewe peke kushukua tu déjà kwanza présence, collection ko naongea.
Kali sana.
Japo ushaona. Kiangalia hapa niko na Turkey. Ushaona vile vitu tu vya danger leopard anala kumazia hapa hivi. En fait kwa kwanza déjà kwanza uparlote kwa ba master ti master, niko hapa ningie mu monde ya forme. Naweza fanya juu ni prouver watu mimi banifanya nini? Banifata. Hiyo kutokana na manini? Ungalika oh nilitela après pa nikamsikia tu kwa nasema no, kila fête faut kila mtu akona kwa pala nguo ya mpya. Yani unavala wakati wa fête, shiba Diego atakwesale ya mabriki unapigwa collection ya danger. Ushaona kaboka papa ya Louis Vuitton. Unaenda huko unapigwa huko sio ni maguchi, kucheka tu, kucheka tu ni wacheka hapa hivi. Si ni Versace papa, ushaviona. Kwa hiyo hapa kuna hapa kuya kuwa sapere ama eti kwa no, keniko hata mwambia tu yeye. Mimi sikubali mtu, kila mtu anavala bien. Lakini ukitaka kuwa influencer tafuta ba master ba kuongelesha. Ungatumikisha telefone ya iPhone master yangu.
So
Ungaliki unazazulisha. Primo anazazulisha. Sio kama mimi nakose, anazazulisha.
Ni right, ni right.
Tuanze kumuita da Primo. Da Primo jambo. Na pesa mbote haya.
Sasa tofauti tofauti na uvaaji pia anaingia kwenye career ya muziki sasa hivi. So unatuambia aje kuhusu career yake?
Nga sika sala ni donc. Nayebi ata eloko nga na bon nazokoka ata koyebisa ata eloko moko boye mpona nini ba biloko wana ba champ po.
Hatukupata leo translate vizuri.
Oh, bolimbisa nga na nga congolais, donc na mesa na nga lingala kaka po naza mukongo.
Yeah.
Au fait kitu nilitajaribu kuongea affaire ile ya ndule master ache miziki. Primo tu vie yangu kama nasikiaga toka mugeme. Unaona hapa hapa kakuma shita kudanganya. Mubastare bote mimi nafataka hapa, nafata bastare yote bila sauf rien. Mais mtu mwenyewe naonaka eko na futur na mwata fa bia tatupresenter hapa. Mushiba congolais ni ule petit master yangu Lhomme Boy.
Lome boy.
Ah, Lhomme Boy vie. Donc coup de chapeau quoi, osala kitoko. Primo kamata tu acoustique, acha kwanza acoustique, ataona gitari ile ya nini ya nini ya electric ataogopa. Tafuta akoto, nasikia bambe wanataka akoto, shiba bembe tunataka nini?
Akoto.
Akoto. Mumpigie tu dongwe. Aingie pale, akiweza tu kuimba pale, vie. Mia kila lari atalomba mie, nitamuingiza mu studio. Mie nimuingize ndo Primo mu studio master imba. Juu mimi niko chanteur. Mimi niko chanteur, akitaka nitamkulia kunga, je suis un animateur, je suis niko danseur, niko drummer. Au fait, unaona kit complet ndule. Mi au fait baita tu Diego Nduliste. Siko Diego d'Afrique pour rien. Ba fan yangu mimi banitaka ba africain. Mais siko pale jua kumuponda, mimi anambia master, affaire sape achana nayo, affaire ya ndule achana nayo juu. Hakuna vile kisi wewe jamaa uko sasa niko na wewe jitapa tu ku TV na imbaka singeri. Unataka kwa Mbosso. Da Primo jambo tena.
Wewe sasa kama wewe kama Diego unamshauri nini Primo?
Yeah. Yeah, bien bien ni bien. Bien eko na maidea bien, lakini atafute batu. Unaona mimi nikipata nikitaka interview ama ukitaka kuinterview mtu, il faut nitafute ama mimi nikutafute. Juu nifanye nini? Nasikia.
Interview.
Yeah, na before nianze utaniambia no master yangu hapana bana kwa bana jipresenter hivi na hivi juu nafanya nini? Oh bana wajipresenter hivi. Na kamata indusa hata kucheka juu uko napenda yani uperfect. Yani vitu yako vikuwe vya qualité kwa. Unasikia? Master tafuta baba kwa chanteur Blackmailer yuko hapa. Mama Blackmailer yuko hapa, Diego d'Africa mwenyewe yuko hapa. Yani Jus d'Orange l'intombable, l'homme qui n'a jamais perdu au combat. Unasikia? Les grands chanteurs ya mikolo, donc biso ndo tosimbi masolo kwa. Ndule zo pata pata na maboko na biso. Kwa hiyo akuye atapata shauri, nitamfundisha kisi bananzaka mwimbaji wafaa jikomporte aye, sauti inafaa itoke wapi. Bo unaweza kwa vile vyote aujue, lakini sawa me angalia kalite ya muziki utafanya. Me mwanaume hawezi faa singeri master yangu, ile ni ba Tanzania tu baache juu ni bale mama ba sheri, yani nasema tu ba Tanzania wote ni ba sauf Diamond, me wale wengine wote ni ba sheri, ba Primo, ba sheri, ba Mbosso, ba sheri.
Bashiri.
Mwanaume hawezi kwa jifunga funga eti unaenda cheza singeri aye.
So neno moja kwa wasanii wa hapa kambi unawaambia nini?
Bon, mes chers amis, mimi nabapenda vya trop sana. Mimi napenda bastare hapa, ba vieux muko bien sana, muko akuya kitoko. Mais Primo, il faut changer mentalité master yangu. Ukitaka kwanza forme nifate, nitafute mi Diego, ama kama utanipata bien, uende tu Instagram yangu. Na yote Instagram kwanza, kwanza na platform ya Primo, kama platform.
Yuko nazo, yuko nazo.
Anakuwa na followers ngapi ma Instagram?
Sijajua.
Nzambe. Msanii mzima kwamba singere kwa de followers Instagram. Kwa hiyo ni follow nitakufollow back. Sawa. Ukiwa ni follow kwa Instagram yangu utaandika pale Diego d'Afrique. YouTube niko na de YouTube, niko na nyimbo na ya kinyozi. Ya kinyozi ni Diego Dafe. Ya nyimbo ni Diego d'Afrique, TikTok ni d'Afrique.
Niko ade Facebook ni Diego d'Afrique tu. Akuye ya kitu ndajaribu tu kuambia wa master muko bien, courage, mtaendelea bien, lakini kupondana ama kuja mkalitia kusema oh sijui mimi ndo kujinua au ya kwa kitu. Anavala ndo ni ile kilato gani ile ma ndo neck kama neck jo kama ndo si ile mafo boro wa vala. Ile ni maboro za kikomba master yangu. Madesa desa unanunua kaboka ya desa wanakuongezea ile kilato. Ndo wenye Primo anavalaka. Sasa c'est rien vraiment, ni vitu ya kusikitisha. Unasikia? Kama uko star acha kuvala ile mavilato ya desa manyongezo, acha kuvala kwanza manini hizo ma nani masate sate ni nguo ya wanamke bakwa mba kwaya za kitambo za ubembe ndio kwa wanaimba zile ile mabitambala master yangu.
Masate.
Nakupenda sana mimi niko hata kufaa hivi juu tu changer mentalité quand même na wache kuzazulisha. Ushaona? En plus ukitaka kuwa connaisseur namsaidia tu kwanza ya ulembe nitawaambia nini basanii kuma mibo mimi wengine wote niko na beko sawa. Mimi nakuja kwanza juu ya Primo kwanza tu nimwambie tu kwanza kweli. Vieux, uko na courage, congratulations, uko yani félicitations vraiment. Mais premièrement mtu ukitavala kuwa unapiga griffe. Na déjà mi niko na griffe hapa hivi. Marque ya Leopard. Donc unaona ile malare ya peka baba nani ba joueur ya Congo zinatoka kwa ile net. Ile net tu peke hapa hivi nikwambia tu malare hapa. Sijua hata wanaweza kamata tu Primo tu ba mfano yani na badada yake wote wakuye kwetu. Unasikia juu malare zilinunua ile net. La hii hapa ilikuwa chini ya 15 millions de dollars juu niko asikia ndo boka kuongea juu wanaweza kwa nyangula hata usiku grangu.
Are you sure? Are you sure?
Ushaona? Niko na Versace hapa hivi. Niko asikia buzito mwili shachoka juu ya buzito tu ya nguo juu. Donc ni matière première, ile ma première qualité. Unasikia vala griffe. Haiko kushona si ndo kuno, unaweza vala ndio kitu lakini ikuwe na griffe. Wa Barundi masi watatuchanukia. Murundi analokotaka ngo kaka 50 kula kata kama ni kaguchi kakaboka na kata ndashonelea pale. Master yako na Gucci. Ushaona. Me Primo kwa tuchekesha master huku Kongole, me wakajikuta huyo griffe ni nini, au huyo kuvala ni nini? Ase ona mimi navalaka, mimi kwa penda niko influencer. Influencer kwa nani? Kushiba Diego. Ah, papa ti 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 ti.
Sa na turudi upande wako sasa. Wewe uko na shosho, I mean uko na role model ambao unaiga vitu kwake.
Ok, mie pour moi premièrement nitasema aje? Ba mie kwanza ba chrétien batanisamea sana. Mimi na siku zote iba juu endelee mbele. Ndio ndiko jaribu kuambia Primo akiniiba mimi ataendelea mbele. Sawa. Mie kwanza affaire ya organisation ya ndule, mie role model wangu anakuwa Fally. DiCaprio, Elmara Bio. Ushaona?
Na ukiona kazi zake ambazo unafanya unamuendea ama bado unarudi nyuma?
Mi niko endelea mbele. Vie, nitasema ata batabalanse ma image zimoya hapa zenye tu nitakonesha deja Nairobi. Ukienda pale uangalie siko artiste wa dega wale wa danger, mais utafute tu Diego d'Afrique mbale wote bastari unayua be unayua Alice Kimanzi nisha perform naye, tafuta Andre Ngelelo nishapiga naye, Meja nishapiga naye, tafuta Baraka Polepole nishapika naye, tafuta nani Noe Kiavairo, ndo watu bako wafanya saizi bien gospel wapi Nairobi, kwa presenter nani mu niveau international Nairobi kutangaza mu manchi zingine, ushaviona. Lakini bale wote nishapika banakuya peti yangu 45 bulo, ushaona. Chura mimi nilikuwa role model wa danger, ndo maana wako fanya nini nikipresenter bangu nasema peti yangu na vitu ya qualité, acha tumutafute. Kwa hiyo Primo jitahidi kwa hata tafuta kwanza Lhomme Boy ndo afa Lome fundisha ule master yangu pale, atakutosea vitu ya bien, yeah.
Wow. So support gani unaweza kuhitaji wewe upande wako kama msanii?
Okay, support yangu mimi nitalomba tu vraiment, mimi niko chini ya mafuta ya watu yote. Ningelomba watu yote tu wako wanifuata, sina kiburi, sina nini, baende tu kuma réseaux sociaux zangu. Yani bazidi kunifollow vya vile, baende ku chaîne yangu ya YouTube inaitwa Diego d'Afrique. Ba subscribe. Instagram Diego d'Afrique bani subscribe, bani ba follow pale, TikTok ba follow ni d'Afrique tu. Facebook inaweza kuwa bien vraiment juu kama bakunisupport sina kwa kwenda. Hapa kwenye niko leo hivi ni nguvu ya mwe watu wako waniangalia pale, wanasikia ndo wenyewe wananifaa mimi nifanye nini nikuwe hapa. Kwa hiyo mimi nitalomba tu batu banisupport juu bila bo sitaweza. Unasikia ya mimi siko ule msanii wa viburi te, mimi nakuya kurecadrer ule mtu mwenyewe anaanza kuongea mubaya juu ya wengine, oh hivi na hivi. Na please pardon, na kumbuka mwingine msanii hapa nitoka, yani ule ni faux comédien, ba muita wa bidenku. Unasikia ushasikia kwa wewe to wa bidenku. Utakuwa star hai. Wewe to wa bidenku, wa bidenku. Mshasikia hiyo jina bafane. Haitawahi kuandika tu hata ku Facebook hiyo watakwambia hiyo jina haikuwake mwa dunia wa bidenku. Ukuye hapa sio ni wakatala last mon frère, saa hizi tusidanganyane. Kama kwa watu weko afasa na bien mwa kambi. Unaona last born. Haiko aseme juu nini na nini te.
Patrick, coup de chapeau yaya, donc na nasema mafuta na ya nanga, donc toujours na motema elongo kwa ule master kwa kazi ya mzuri sana.
So labda wakikuuliza utaje top 3 ya artist wa upande wa nani wa filamu, unaweza kuwapangaje wewe?
Mie kwanza wa kwanza sasa, bo sijui majina ya watu mingi, lakini nabafataka vya mingi sana. Wa kwanza mimi ni Patrick, unashikia Last Born, ule grama yake suka kwa kuko mzee basema mzee wa hekima ama mzee wa busara nkalama nkonge jamaa banchezana na Patrick tu pale pale.
Yeah.
Kwa marole mwana ajua kwa ule jamaa vraiment rien à dire. Mie kwangu shidu nikwambia haya. Nani mwingine ngoja niangalie. Kuko hata basheri wanacheza film hapa.
Wako wengi sana.
Basheri mnakula zero, haya mjitahidi mwingie musana juu sibayue. Mimi kwa wanaume watatu wale wawili.
Wow. So support gani unaweza kuhitaji kwa fans wako ama audience ambao wanakukubali sana?
Support yangu mimi nahitaji. En fait, mleta bo support yako tu makuta, support yako tu conseil. Kama uko na bilambako nipatie, nitavala. Unasikia? Kama uko na shauri nipatie, nitasikia. Kama uko na strategie yote tanifuata tu Diego tu natombwa manga penza la mwa likolo kwa donc nakozala nanga prêt, nakozala nanga prêt donc ndenge ezalaka kaka vitu vitakuwa bien. Nalomba tu support, batu wote bani support tu munjia yote ile. Kakuma muzi, Kakuma muzi kuanzia kalo kwanza. Juu nao ni Kakuma ile. Inatoka tu mimi ni Kakuma. Kuanzia Kalubei, village 1, village 2, kama village 3 tunakuja Kakuma 1, Kakuma 2, Kakuma 3, 4, batu yote na nipetie yenu Diego d'Afrique.
3, 4.
Sina vya trop mais mie na balomba muni support nitafika mbali mie. Nitawapresenter ku niveau international. Unaona Petit Nyago nani Tanzania? Alianza sasa mablage leo tuko wapi? Petit anakuwa anakutana na vitu mwa vya danger na mimi niko tunawaambia tena na bapromettre sina miaka 2. Mnaona gape hii ya gape ya Tanzania. Sisi niko muonde ya gospel. Il faut nipige na gape nini featuring mimi na ule nani ule grap. Nasaulika jina yake maestro. Tukobwaga ngana akozwa mwa biloko kwa Diego. Ale nakendaki na Chine. Nakutaki bashinwa bazoyembela Nzambe na kishinwa. Yoka yango chinchonchoi. Eza biloko ya bashinwa wowo. Hiyo maboro donc ziko nakuya.
Nakubali sana.
Ushaviona. Kwa hiyo tu ningelomba support, maboro ziko za danger. Kuma platform zangu te mtafute mtanipata, makazi ziko pale. Yani tuko hapo kwa sababu ya kumtukuza tu Mungu. Mena gonga tena sete Patrick nani last nani Vye unakupenda sana, niko shabiki wako wa kwanza. P-boy. Vye uko na maidea bien, acha kuvala sate. Acha kuzazulisha, uko sheri, uko master, acha kupiga singeri. Singeri miziki ya Watanzania wanamuke, wote wanakuwa basheri bashoga. Wewe uko master, niambia basi nitapiga ekonda, nitafurahi basi. Ekonda ni ya ba master ya Kongo, Ile ni grand ndule kwa. Ase singeri utakuwa chezaka hivi. Primo utakuwa cheza hivi vye. Tange tusikie kutongoza.
So neno moja kwa sisi ambao tujajipata pata bado hujafikia level zako, tuambia nini?
Okay, mi kwanza premièrement kwanza nitasema hii TV vyangu niko chini ya mafuta ya TV sana. Na kwa Nairobi naifataka make na kwa mama na TV. Sasa hii kama kwa ma TV ziko nawakilisha hapa. Hapa kwanza kukaambia kwa nitasema ni ya kwanza. Unasikia? Wa pili kuko petit wanaitwa Iconique wa Busara. Petit kwa na grand idée. Petit kwa na grand idée bia vile ngali kuma interview baya biko haya. Ushaona? Petit kwa na ma grand idée, kwa hiyo mwendelee vye, tutatobola tu nikwambie vile. Tungali chini metie wote tutapanda pamoja.
Oh, thanks for your time and I appreciate that.
Merci sana kaka.
Asante sana.
C'est du tokor quoi.
Wow, I'm your host D44 D4 Comfort 1 D Benny KRC K5.
Pata collection.
Without forgetting, this is Secret of Future one on one interview. Nyuma kamera niko na Jenson. See you next time.